Naam, Ali Hatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu, na nimewapata ndugu zangu wa Eko TV. Eko TV, najua mmepata maswali, lakini watu wengi ambao wanakuwa na maswali kwa hiki kipindi ambacho yale yanayoendelea kwenye mtandao, na sio vibaya kuyatolea majibu. Nafikiri hasa watu wametaka kufahamu, kijana amesema ameibiwa nyota. Kuna ukweli gani kuhusu kuiba nyota? Japokuwa hili ni somo ambalo tushafundisha sana kwenye YouTube ya RKK. Lakini vile vile kijana amechoma gari. Kuna maajabu gani katika yeye kuchoma gari? Nini kimemsababisha? Sasa tuende kwenye uelewa mzuri, kwa sababu sisi utakuta katika YouTube ya RKK TV tumefundishaga vitu vingi sana vya kiulimwengu ambavyo vinaweza kumsaidia mtu kujiepusha na matukio mbalimbali au kujitambua katika mfumo wa matukio mbalimbali, hasa katika uumbaji wa Mungu na ulimwengu wake. Unajua shida ni kubwa kwamba unaweza kuona watu wanajinasibu kama wao ni watumishi wa Mungu, lakini ukienda kuwatafuta katika misingi ile ambayo elimu ya kitabu chao tu kilivyoandika, unakuta wanakuwa wako kinyume kabisa na kitabu chao. Hili ni tatizo ambalo huwa watu litabaki kuwa linawaangamiza sana. Sasa tuanzie hapa kwa ajili gani? Kwanza tuseme kujibu nyota. Nyota haibiwi. Tumeshasema hakuna mwenye uwezo wa kuiba nyota na wala hakuna mtu ambaye kaibiwa nyota. Kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu nyota ni wewe. Nyota ziko 12 katika ulimwengu, na kama nyota ziko 12 katika ulimwengu, kwa maana hiyo kwamba ziko dunia nzima hizo hizo 12 ambazo Mungu ameziweka yeye kwa ajili ya kucontrol dunia yake na viumbe wake, kwamba hizi nyota ndio zinatufanyia kazi sisi ya kutuongoza, ya kutusimamia, ya kutufanyia kila kitu ambacho tunakipata katika ulimwengu, tunakipata katika hizi nyota 12. Kwa hiyo hakuna binadamu ambaye anaweza kuiba. Kitu gani mahusiano ya binadamu na nyota? Mahusiano ya binadamu na nyota ni kwamba nyota ilisaidia kwanza uzaliwa wako wewe mpaka umezaliwa hapa duniani, maanake nyota ilihusika. Ni kama vile tu unavyoona kwenye Biblia kuna ile msemo na kwenye yale maandiko ambayo wanasema mamajusi manake mamajusi ni kama wasoma nyota ambao walitumia nyota iliyokuwa mashariki, wameandika hivyo tuseme kwamba kupata habari ya kuzaliwa kwa mtoto Yesu. Sasa nyota iliyokuwa mashariki katika kupata habari ya kuzaliwa kwa mtoto Yesu, ina maana kwamba nyota ile iliyokuwa mashariki ndio iliyomuongoza mtoto Yesu kuzaliwa katika ulimwengu. Na ndio mara nyingi tunasema kwamba kwa usahihi ilipaswa wewe au mimi au yoyote apewe jina, yani mtoto binadamu baada ya kuzaliwa jina litoke kwa kuangalia siku na saa aliyozaliwa, ambako katika ile siku na ile saa aliyozaliwa kwa kutazama, je, nyota gani iliyokuwa pale iliyokuwa inatawala katika muda ule na siku ile, nguvu ya nyota gani ilikuwa pale. Ile nguvu ya nyota ambayo ilikuwa pale ndio mtoto anastahili kupewa jina kwa matamshi ya herufi ambayo yanatokana na ile nyota. Si kama tuko sawa? Yaani kama vile tunavyosema AMY nyota yao ni namba 1, BNZ nyota yao ni namba 2. Kwa hiyo inabidi iangaliwe ile nyota ni namba ngapi, herufi zake ni zipi, na ndio jina linatakiwa kutoka katika mtindo huo. Hapo ndio usahihi. Kwa hiyo sasa baada ya kupewa jina, tuchukulie sasa kwamba haijafuatwa huo utaratibu kama tunavyoishi wa Tanzania. Mtu anatoka tu huko alikokurupuka, anakuja anatoa jina kwa mtoto, au alikuwa na jina lake siku nyingi, anatoa jina, lakini lile jina ambalo mtu anampa anaishi nalo, lakini baada ya kupewa ni kama vile ulizaliwa nyumba moja halafu umelazimishwa kwenda kuishi katika nyumba nyingine. Yaani huenda muda wako na siku uliozaliwa ulistahili kupata jina katika matamshi ya herufi kwa jina lingine, lakini kwa sababu wazazi hawakufuata utaratibu huo, basi wanakuja tu na jina la kwao wao wenyewe. Kwa hiyo unakuja kupewa jina lingine ambalo lile jina tukilitazama tunaliona kwamba linakupeleka kuishi katika nyota nyingine, sio ule muda na siku uliozaliwa kama ulivyotafsirika au kama wanavyotumia wenzetu wa bara la Ulaya huko wazungu, bara la Amerika, ambao tunawaona kama hawajui mambo haya, lakini wao ndio mafundi wa mambo haya kwa undani. Sasa katika kupata taarifa za nyota, manake nyota inakupa taarifa, manake taarifa za kiulimwengu zinapatikana katika kila baada ya lisali moja, na baada hii ya lisali moja ni kutokana katika kila baada ya lisali moja kuna nyota inayotawala, na hiyo ndio maana kwamba unaweza hata ukaenda kwa mganga akakupa taarifa zako kwa wepesi, kwa sababu anatazama muda uliofika, siku uliofika, ule muda unamtafsiria kwamba huyu kaja na shida fulani. Sasa ukikaa hata hili neno wanalotumia unabii, unabii ni kitu gani? Si tuseme unabii ni kitu kama upigaji wa ramli, yani manake mtu hadi anakubalika kuitwa nabii, manake ni mbashiri mzuri. Sasa anabashiri kupitia nini? Anabashiri kupitia nyota. Lakini bahati mbaya kwamba manabii kama tuliokuwa nao Tanzania sio manabii kwamba wana utabiri mzuri, wao wana sanaa nzuri, lakini hawana utabiri mzuri, kwa maana kwamba hawazijui nyota. Maana mtu ili awe na uwezo kuwa mtabiri mzuri anahitaji kujua nyota, anahitaji kujua taarifa za nyota, na hapo sasa akizijua haipaswi hata kumwita mtabiri kama ataongea katika usahihi wa kuzungumzia taarifa za nyota. Kwa hiyo atasema kitu ambacho kipo tayari, labda watu wanashindwa kuelewa. Kwa mfano, nilizungumza nini katika mwaka wa 2024 kuingia 2025? Tukumbuke watazamaji wa Eko TV wanakumbuka hili swala, tulizungumza katika mwaka 2024 kuja 2025. Moja katika matukio ambayo tumezungumza katika mwaka wa 2025 ambao ndo sasa tuko nao ni watu kurukwa akili au kuheuka akili. Tumezungumzia habari ya mtu kubadilika akili yake kufanya jambo ambalo halipendezi au si kawaida yake au halina sura nzuri katika jamii, na kiasi kwamba kumtafsiri kama amechanganyikiwa akili. Na pia tulisema zaidi kwamba watu hii tulifundisha zaidi kwenye RKK TV kwamba watu wa miaka 12 mpaka 25 wana hatari kubwa zaidi. Kwa hiyo watu waliozidi 25 na watu waliokuwa chini ya miaka 12 pia wapo kwenye hatari, ila kiwango cha juu tunachotegemea kwamba hospitali zetu katika wodi za vichaa zitapokea wagonjwa wengi ambao wamechanganyikiwa akili, na hasa watakuwa katika umri wa miaka 12 mpaka 25 kwa idadi kubwa. Halafu kutoka 25 kwenda juu watakuwepo, lakini kwa idadi ndogo, na 12 kushuka chini watakuwepo, lakini kwa idadi ndogo. Na haya tunayasema kupitia nini? Tunayasema kwa sababu ya kutazama mwaka wa 2025 umeongozwa na siku ya Jumatano ambayo nguvu yake kubwa ni upepo. Upepo gani? Upepo wa nguvu zaidi na usioeleweka. Hapo unaweza ukachukua mfano tukisema upepo wa nguvu zaidi isiyoeleweka, yani upepo wa namba 3 au nyota namba 3 ndio uliongoza mwaka wa 2025. Unaweza kuwa na matukio kama yale ambayo yametokea kule Los Angeles, kwamba Marekani kumeweza kulipuka moto katika maeneo ya Los Angeles, na moto huu utagundua taifa kubwa kama Marekani limeshindwa kuudhibiti moto kwa wakati na kufanya moto ule usambae kwa nguvu kubwa. Kinachofanya moto usambae ni nini? Maanake ni nguvu ya upepo. Moto unawaka kwa kutegemea upepo, na hapa ndipo mara nyingi tunaambia katika makundi manne ya nyota, moto na upepo, yani kundi la moto na kundi la upepo ni marafiki, na kundi la maji na kundi la udongo ni marafiki. Hiyo sihitaji kuchambua sana, maanake hata wewe unaweza kufanya uchunguzi wako wa kina na ukapata kuona kwamba urafiki wa maji na upepo ukoje, urafiki wa maji na udongo ukoje, na urafiki wa moto na upepo ukoje. Sasa hii nilikupa kama mfano ili ugundue kwamba maana yake kwamba pengine kuna mtu chanzo alichoma moto pale Los Angeles, au pengine ilitokea kwa bahati mbaya, lakini upepo wa mwaka 2025 jinsi ambavyo unakwenda kwa nguvu tofauti tofauti, kwa hiyo ndio ilikuwa sababu ya kufanya ule moto uwe mkali na uwe na spidi na ushindikane kuzimika kwa wepesi kwa nchi iliyokuwa na vifaa na imejiandaa kwenye majanga kama hayo. Sasa hapo tunaposema upepo, tuna maana ya kwamba upepo kama huu huu ndio unaweza kumwingia mwanadamu na akafanya jambo ambalo hakulitegemea au jamii yake ikamshangaza, kama hivi ambavyo mmehoji na kuuliza kijana wetu mwanamuziki ambaye amechoma gari. Amechoma gari ambalo amepewa zawadi. Ukimsikiliza ana maneno mengi sana anayeyazungumza, lakini maneno yake mengi ni maneno ya kukata tamaa. Mimi nikitumia elimu zangu za kawaida, kwanza natilia shaka kama huenda katika uzaliwa wake ili jina la good kama G au Godi, sasa good luck kama jina hili huenda lilimjia baadaye. Najaribu kubashiri hivyo. Na kwa nini nasema kwamba huenda jina hili lilimjia baadaye? Kwa sababu namwangalia kwenye vitu kadhaa. Kwa mfano katika watu wa udongo nimekuambia ndio wanamuziki wengi wako kwenye sayari ya udongo. Hili ni jambo ambalo nishalifundisha pia kwenye YouTube yetu ya RKK TV, kana kwamba wanamuziki wa wengi duniani wanatokana na sayari ya udongo. Sasa tunawajuaje wanamuziki duniani wanatokana na sayari ya udongo? Kwa kutazama wanamuziki wengi ambao, yani kwa idadi kubwa ya wanamuziki, hata ukifanya zoezi hapo utaona F na R, B, N na Z, J na V, yani majina yaliyowalea wengi wao watakuwa ni F au R, B, N, Z, J, V, yani majina yao yatatamkika katika herufi hizo katika kuzaliwa kwao, na hii itawapeleka moja kwa moja katika sayari ya udongo au kaskazini au masikio, na kufanya kuwa watu ambao vitu wanavyovizungumza hasa vya burudani vikapendeke au vikapokelewe kwenye masikio ya wengine. Sasa ukimtizama kijana, unaweza kumpeleka katika sifa ya F au R katika mwili, katika muonekano wake wa mwili, na kuwa mwenye kipaji katika sauti ya uimbaji, na kuwa mtu ambaye anafanya vitu ambavyo haviteme, yani si viko katika standard ya G, kwa sababu ukimchunguza mara kwa mara, hata kuna wakati unaona sijui Shilawadu wamesema hivi, sijui hiki, yani kuna vitu fulani hivyo ukivitazama unaviona havikai katika sifa ya G. Sasa huenda labda ana mtu wa karibu ambaye ni mchochezi katika nyota yake na ya kwake. Maanake alisema mtu wa karibu, labda unajua, mara nyingi naambia kwenye mahusiano kuna nyota adui, unaweza ukafanya vitu hovyo, kumbe vile vitu hovyo vimesababishwa na mahusiano uliokuwa nayo au ndoa uliokuwa nayo. Sasa mimi siwezi, kwa sababu simfahamu kwa undani, ila najaribu kumsoma vile ambavyo namuona, najaribu kusoma yale ambayo anayasema. Kwa mfano, nimemsikiliza kwa undani, utaona hali ya kukata tamaa ya kuonekana kwamba kama kwenye familia yao kuna matukio ya vifo katika umri fulani. Rejea katika darasa langu tena ambalo tunafanya sana kwenye YouTube ya RKK, utaona kwamba tunasema 28 mpaka 35 ni moja katika miaka iliyokuwa na changamoto. Kwa hiyo hata yeye ukimwacha kama G, ukitizama sura yake yuko kwenye wastani wa hiyo miaka 28 mpaka 35. Kwa ina maana yupo kwenye kipindi kigumu, kipindi cha changamoto. Na kipindi kama hiki kikawaida kwamba mtu hawezi kuvuka kwa usalama, manake kuna mawili, uteseke na uvuke au uteseke na ufe. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinategemewa katika kipindi cha miaka 28 mpaka 35. Ni mtihani fulani hivi wa kwenda kuyatafuta maisha ya mbele. Sasa kitu gani ambacho tutajifunza katika hili ambalo mmeuliza? Turudi katika maandiko yao ya imani ambayo wanaitumikia. Katika imani ambayo wanaitumikia tunaangalia kwamba mmoja ametoa zawadi na mmoja amepokea zawadi. Sifa zao wote wawili ni kwamba ni kama watu muhimu au watu wakubwa katika imani yao ya dini yao, kwamba huyu ni mwimbaji, lakini mwimbaji ndo kama unaweza kusema ni mwinjilisti hivyo hivyo, na huyu ni mchungaji tuseme, au kama hivyo sio nabii. Kwa unaweza ukaita tu vyovyote ambavyo kama wenyewe walivyojipa majina, lakini mwisho wa siku ni moja katika watu ambao kama madereva wa kuwaongoza wengine katika imani waliokuwa nayo. Sasa nenda katika andiko la kutazama kwamba je, Kwanza turudi pale pale kwamba kiongozi mkuu katika imani hii ni nani? Kiongozi ambaye tunamuona mpaka kumuhisi, yani wakamuhisi na kumfanya kuwa yeye ndio awe Mungu, ambaye ni nani? Yesu. Yesu utaona amefundisha nini katika vitu vya kiulimwengu na vitu vya Mungu. Maanake vitu vya kiulimwengu ni pesa. Pesa ni mungu wa ulimwengu au mali. Sawa? Tunafikiri tena sawa sawa. Yaani pesa ni mungu wa kidunia, kwa maana kwamba shilingi unayoitafuta, pesa unayoitafuta, kama vile unaweza ukakumbuka wanamuziki wa zamani kama Profesa nani mwanamuziki wetu mkongwe huyu Mheshimiwa Joseph Mbilinyi. Nakumbuka nilisema hii kitu, aliimba ile wimbo wa zamani sana, kila kitu ni pesa au hela, shilingi au dola. Hapo zamani hapakuwa na hela, watu walikula na kulala, lakini Mungu aliumba mtu, mtu akaumba pesa, pesa inaua watu. Hakuna tena mtu kati ya watu, mtu wa mtu ni kitu, utu wa mtu ni kitu. Kama hauna kitu watu hatakuona mtu kati ya watu. Sawa, unakumbuka hiyo nyimbo kwamba kila kitu ni pesa au hela, shilingi au dola. Sasa anakwenda mbele, anakuambia mwenye pesa sio mwenzio, na hii ni toka zamani, pesa ilimkana hata Yesu msalabani. Sasa unaweza ukakumbuka hayo maandiko, mistari kaitoa wapi kwenye Biblia, kwamba mwenye pesa sio mwenzio, na hii ni toka zamani, pesa ilimkana hata Yesu msalabani. Ina maana kwamba utaona kusulubiwa kwa Yesu ni pesa ndio chanzo, na pale alipoikataa kwa watoza ushuru na kuwauliza kwamba huyu ni nani? Kaisari. Ya Kaisari mpeni nani? Kaisari. Na ya Mungu mpeni nani? Mungu. Sasa ukikaa hapo, rejea sasa hapa, kilichotengeneza mada ni nini? Kilichotengeneza chanzo mpaka leo hii mitandao yote wamechukua habari ya kujadili ni kitu gani? Mimi huwa napendaga kuwa kimya kwa kutazama vitu ambavyo vinavyokwenda, najaribu kufikiria kwamba wenzangu katika ulimwengu wanachukua fikra za namna gani, wanachukua wanaishi vipi na vitabu ambavyo wanavisoma, na wanachukua habari kwa watu kwa njia zipi, kwa sababu ukichunguza kwamba mtoaji ametoa gari na mpokeaji amepokea gari na ndio limeenda kuchomwa gari. Gari linatokana na nini? Gari sio kitu cha Mungu, kwa sababu gari sio kiumbe, gari sio nafaka, gari ni kitu ambacho kimebuniwa na mwanadamu, kimetengenezwa na mwanadamu, ni kama chombo cha usafiri cha kifahari, chombo kinachompa mwanadamu ufahari. Na tunaweza kuona kwamba ili kumiliki gari kama taifa letu la Tanzania ni moja katika lazima uwe na fedha, na kama huna fedha basi ndio tokee kama hivi, mtu amekutunuku, amekupa zawadi ya gari. Na unapopewa zawadi ya gari, manake wewe wa kwanza kumheshimu yule aliyekupa zawadi, na umma mwingine pia ulioshuhudia unasema da, bwana, huyu jamaa kweli ni kibopa ni umeona. Kila mtu anatamani kwamba yeye ndo angekabidhiwa ile zawadi ya gari. Nafikiri hata mimi na wewe tungeitwa tukapewe gari, tusingeongea maneno mengi, tungeenda kuchukua tu gari. Kutokana hapo tunatumikia nini? Kiujumla wetu tunachokitumikia ni kitu gani? Kwa ujumla wetu tunatumikia kupata pesa, ambayo ile pesa ndio imekataliwa na Yesu. Kwa hata hawa ukiwachunguza kwamba malalamiko ya kijana mambo yake hayako vizuri, malalamiko ya kijana kuona kama vile ile gari imemtia mkosi, kama ile gari ndio imezidi kuchochea kuona mambo yake yasiende, nyimbo zake zinalala, hakuna viewers, kina mpaka kuhisi kwamba gari itamuua na nini. Unaona maneno mengi anazungumza pale, lakini akikwambia nyota yake imeibiwa, kwamba imeibiwa nyota yake kupewa gari, anamaanisha nini? Maanake hapati riziki, ndio maana anakwambia nyota yake imeibiwa. Wakati huo hakuna nyota iliyoibiwa na hakuna mwenye uwezo wa kuiba wala kuibiwa. Sasa hapo utagundua Ni nini sababu? Sababu wanaifikiria ile ya Kaisari. Hebu twende kwenye kuangalia kwanza, tumjadili mtoaji. Aliyetoa alitoa kwa sababu ya kupata matangazo. Wakati anatoa ndio alikuwa anaweza kuitumia nyota. Tukumbuke sana hapo, muwe na elimu sawa sawa. Yaani kwa mfano kwamba msanii maarufu, mcheza mpira au mtu yote maarufu akaitwa na kampuni fulani ya kibiashara akaenda kupewa ubalozi. Waandishi wa habari wakawepo pale, wakaangalia mikataba, akaona yule msanii anaelezea bidhaa fulani iliyokuwepo katika kampuni fulani, na tena unamkuta amevaa hata t-shirt labda ya matangazo ya hiyo bidhaa, kwamba hii kampuni ilitaka nguvu ya yule msanii ili wasaidie kupush biashara yao, ili itangaze, kwa maana yule msanii tayari ameshakuwa nyota kubwa, kwa maana yeye ni nyota, lakini kwa kupitia sanaa yake na umaarufu wake au chochote ambacho anakifanya na kikampa umaarufu, basi amekuwa ni mtu mwenye nyota kubwa. Kwa hiyo ana watu wengi wanayefahamu au kufuatilia au wanayezihitaji habari zake. Kwa hiyo wanaona kwamba ili jambo lao liwe kubwa na liwafikie watu wengi, wawatumie wale watu ambao ni mafamous, kwa kutokana kwamba wana watu wengi, ndio wawatumie ili waweze kutangaza biashara zao ziwe vizuri. Pale ndio mtu anatumiwa nyota yake. Si tuko sawa sawa? Ili mtu atumie nyota yako, mfano wa huo. Sasa kama huyu aliitwa au alienda akapewa gari hadharani, akapewa gari hadharani kwenye kamera, vyombo vya habari na nini, na habari zimezagaa kote, tukawa tunaona kwenye mitandao. Kwa hiyo unapata jibu kwamba aliyetoa alikuwa anatumia nyota ya huyu anayempa ili atangaze vitu vyake, shughuli zake, eneo lake, watu wake, na watu kumwamini kwamba yeye ana fedha, na inategemea sasa na nia alizoziweka, lakini kifupi ni kwamba alikuwa anafanya matangazo kupitia mtu maarufu, mwanamuziki kama huyu kijana. Na huyu kijana alikubali kushuka pale pale kwa sababu amekubali kupokea tena kwenye kamera, kwa sababu msaada wa kweli au sadaka ya kweli hahitaji mtu, yani hahitaji mtu watatu ajue. Na kama mtu watatu amejua kwa bahati mbaya, basi anahitaji kuambiwa hiki ulichokiona nyamaza. Hahitaji mtoaji aseme kwamba ametoa. Hahitaji mpokeaji aseme kwamba nimepokea kitu fulani kutoka kwa fulani. Hahitaji. Yaani ni mwiko kabisa, yani katika mila na desturi, na hata ukitizama mifumo mizima ya kiulimwengu katika kumwelewa Mungu, basi ina maana kwamba kama yule angepokea msaada wa gari, lakini mimi na wewe na wengine wote wasingejua kwamba yule bwana ameenda kusaidiwa nini na nani. Au wakati huyu anatoa, ingekuwa siri, asingejua hata mtoto wake, hata mkewe, hata nani asingejua kwamba yeye anatoa kitu gani na anampa nani. Hapa ingekuwa ni msaada wa kiulimwengu na ni msaada wa kuona anamsaidia huyu, ila aina ya jinsi ambavyo ilitoka ilikuwa ni tangazo, na aliyepokea, kwa sababu alipokea hadharani, ukitizama kwamba yeye kishakuwa brand na alistahili kujadili na timu yake ya kuona kwamba kama nitapewa gari hadharani, watu wanayenifuatilizia wananichukuliaje, kwamba nimeshindwa kununua gari kama hiyo, sina fedha, sina chochote, kuwa ninachokifanya ni bure, na watu wananifikiria vipi, yani huko kwa sasa wananionaje? Kwa katika hayo yote ambayo angekaa kuyafikiria kwa pamoja, angelinda ile heshima, angemwambia bwana, kweli nina shida, unataka kunipatia hiki, lakini mimi nina watu ambao nisingependa waone nadhalilika. Kwa hiyo nisingependa itumike kamera na nisingependa iwe hadharani. Kwa kama wapo kwenye nyumba yao wakafanya ibada zao, wangefanya, wangerejea nyumbani wakiwa wawili, wangepeana wakiwa wawili, na ingekuwa siri ya watu wawili.
Lakini sasa kwa sababu ilikuwa hadharani amepokea, manake na yeye alikubali kwamba wewe si lolote si chochote zaidi ya mimi, ndio maana mimi natoa nakupa wewe. Kwamba utaona sisi viumbe wote tunajua hatuna uwezo wa kupambana na Mungu, kwa sababu mwisho wa siku wote tunaomba kwa Mungu. Mungu ndio mwenye kila kitu cha kuomba tugaie. Lakini tunaposema kuomba kwa Mungu na Mungu ndio mwenye kila kitu cha kuomba tugaie, basi Mungu kupitia hao manabii wake kama huyo ambaye wanamtumikia hawa jamaa kwa kitabu chao, Yesu amesha kuonyesha kwamba pesa na Mungu ni vitu viwili tofauti. Sasa utaona leo hii watu wanaitumikia pesa, sio kwamba wanamtumikia Mungu. Wamefungua makanisa, wamefungua sio vitu gani, wanafanya sio nini, lakini kitu kikubwa, target kubwa ni kuifikia pesa. Ukiona kijana analalamika nje sana, lakini ishu kubwa ni kuifikia pesa. Huyu kafanya matangazo, katoa chombo, katoa sio nini, kawapa wengine, ni kuifikia pesa. Sasa chochote ambacho cha pesa, yani unapohitaji pesa ugundue kwamba hauko na baraka za Mwenyezi Mungu, hauko na neema zake, hata ulinzi wake unakuwa hakuna, kwa sababu kile unachokikimbilia hakipo. Niwape mfano mmoja kwamba mtu ambaye ni maskini, hana kitu, labda yuko kijijini, hana chochote cha kuibiwa nyumbani kwake, anaishi akiwa na amani. Hata akisikia watu wanakuja haogopi, akisikia hodi haogopi, akiona watu wanapita eneo lake haogopi, kwa sababu hafikirii kwamba kuna mtu anayetaka mali yake kuja kumpokonya. Yeye anajiona ana nini. Lakini mtu mwenye mali, kwanza, hata wewe ambaye unanitazama sasa hivi ukiwa na utajiri na fedha, wewe unanisikiliza hapo, utasema hapa si salama, lazima uhamie mitaa ambayo inaonekana unastahili kuishi eneo hilo kulingana na fedha ambayo uko nayo, na hapo lazima utafute ulinzi wa kidunia. Na ndio unaona hata wakiwa kwenye hizo nyumba zao za ibada wanalazimika kuwa na mabaunsa, wanalazimika kuwa na ulinzi wa kila aina nje na ndani, kutokana na kulinda kile ambacho amekitafuta na amekipata. Hiko ndio kitu kikubwa ambacho kinakuwa. Tunaweka pause kidogo, tutaendelea.